Mtazamaji wa Singida Online TV, leo nimedondoka eneo maarufu linalojulikana kwa jina la Ubungo. Tutaenda katika saluni ya Aziza Beauty ambapo mabinti wengi wanapenda kukaa hapo kupata ujuzi na kuendelea kujipendezesha. Tutaenda kusikiliza wana kipi cha kusema katika mwezi huu wa Valentine's Day au wamejipangaje kuelekea tarehe 14, ni siku ya wapendanao. Utakuwa nami Rose Rupage, twende ndani tukawasikilize. Abana, kama mnavyoona mundani mitikasi ya kuwapendezesha wadada wazuri inaendelea ili mradi mapenzi yaendelee kunoga, yani mapenzi yaendelee kuwa mubashara kuelekea tarehe 14, yani siku ya Valentine's Day. Tutaenda kumsikiliza hapa mwanadada, ataenda kutuambia yeye amejipangaje kuelekea siku hiyo na ana nini ama ana neno gani kwa mwenza wake. Mzima?
Mzima, niko poa.
Uko poa kabisa. Naona unaendelea kuwapendezesha wenzio.
Ndiyo. Kwenye siku ya Valentine, nimeandaa picnic mimi na mwenza wangu. Tutaenda Misora. Tukitoka Misora, tutaenda Regents kuenjoy na watu wengine. Pia tarehe 15 Boxing Day tutaandaa picnic ya wanawake na Ngai, ambayo tukimaliza Valentine tutaandaa picnic ya wanawake na Ngai.
Ndio.
Kwa hiyo tutaenda wanawake wote kuenjoy na kufurahi. Ila mimi na mwenza wangu tutaenda Misora.
Safi kabisa. Kwa hiyo una neno gani ama unawaambia nini ambao hawapo tayari ama bado hawajajipanga na hawajaifikiria hiyo siku? Ama Valentine wewe kwako ina umuhimu gani?
Mi nawaambia, mi Valentine kwangu ina umuhimu kwa kiasi kikubwa. Nitaangalia mtu ambaye ana mapenzi ya dhati kwangu. Kwa hiyo nimeshaona kwa mwenza wangu hana shida. Kwa hiyo tumeandaa picnic, tutaenda Misora na mtu wangu, tutaenjoy, tutafurahi na nitajiona niko mimi mwenyewe kwa sababu wengine watakuwa kando.
Kwenye swali la uzushi hapo nahitaji nikuulize. Maana umesema utaangalia mwenye mapenzi ya dhati. Kwa hiyo inamaanisha wako wangapi kati yao unawaangalia?
Ana yupo huyo huyo mmoja na kishaandaa picnic, kwa hiyo huyo nafikiri ndo atakuwa ni mwenza wangu wa halali, kwa sababu ni mmoja tu, sina wengi, ni huyo huyo mmoja.
Asante bwana. Tuendelee kutupendezeshea watu ili mapenzi yaendelee kuwa mubashara. Je, unawaambia nini ambao hawaipi hiyo siku kipaumbele ama kwako unaiochukuliaje hiyo siku?
Mi kwangu naichukulia ni siku nzuri kwangu, nafurahi. Na mwaka juzi nilienjoy na mtu wangu, tulienda Arusha, mbuga za wanyama, tukafurahia hii sikukuu. Kwa hiyo na hii itakao kuja kesho kutwa ambayo itakuwa ni Ijumaa, si ndio? Tutaenda Misora mimi na mtu wangu. Kwa hiyo nampenda, lazima nishangilie.
Sawa.
Yeah.
Ni moja ya siku ambayo inaendelea kunogesha upendo, si ndio?
Yeah, inanogesha upendo. Kwa wale ambao hawana upendo kwao inakuwa ni mbaya, lakini kwa mimi nina mahusiano ambayo yamedumu takriban miaka 4. Kwa hiyo na enjoy Valentine kwangu ni siku ambayo naifurahia, sijawahi kuichukia. Yeah.
Kiserikali tayari ni ndoa hiyo.
Yeah.
Kama nilivyosema, mundani wapo walimbwende wengi wamejaa kibao sana, wanaendelea kupendeza wakisubiria kwa bashasha kabisa siku ya tarehe 14, ni siku ya Valentine Day, na tunaendelea kuongea nao, kufanya nao mazungumzo, ni wamejipangaje na wanaichukuliaje siku ya Valentine. Mzima, unafahamika kama dada nani?
Mzima. Teddy.
Ni kitu gani ambacho umekiplani kitaendelea kudumisha uhusiano wenu na kitakachokuwa kumbukumbu kwako hata kama ukiachana na huyo mtu?
Asante. Kwa miaka ya nyuma, huwa nasherehekea Valentine mara nyingi nikiwa na familia, tunapika, tunaenda kutembea mbuga za wanyama, tunakula vizuri, ya mara nyingi.
Angalia huko.
Lakini sijawahi kusherehekea Valentine nikiwa na mahusiano na mtu bahati mbaya. Unakuta niko na mtu ila Valentine ikifika, inakuwa tushaachana.
Kwa anakutafutia sababu tarehe 31 mwezi wa kwanza.
Eh, of course.
Na wewe unashindwa kutafuta mtu akuja kusherehekea naye tarehe 14 mwezi wa pili.
Huwa nasherehekea na baba yangu, kaka zangu, familia yangu, watu ninaowapenda, marafiki. Yeah, huwa nasherehekea Valentine.
Kwa hiyo na mwaka huu tayari uko broken kwenye mahusiano.
Hapana, mwaka huu siko single.
Kwa hiyo mwaka huu sasa umejipangaje? Maana mwaka huu kwako utakuwa ni mwaka wa tofauti.
Nimemwandalia mpenzi wangu vitu kede kede, nimemwandalia baba yangu vitu vingi. Of course wataenjoy wale watu ninaowapenda. Yeah, wataenjoy sana.
Haya bana, mtaenjoy watu mna upendo. Jamani, upendo ni afya.
Bana, tuendelee kupendana, tuendelee kuidumisha siku ya Valentine's Day. Ni siku ambayo inaleta upendo, ni siku ambayo inafanya mapenzi yetu yanazidi kuwa mubashara, mapenzi yanazidi kuwa bambam. Tunaendelea kuwasikiliza warembo humu ndani ama wakina dada humu ndani, ni jinsi gani wao wamejipanga kuelekea tarehe 14, yani siku ya Valentine's Day, siku ya wapendanao. Mambo safi mzima.
Kwa vipi? Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Raia.
Dada Reia, naona unaendelea kuwapendezesha wakina dada wenzio.
Ndio.
Na wewe je, umejipangaje ama unaichukuliaje mtu akikwambia tarehe 14 mwezi wa pili, yani siku ya wapendanao, unaichukuliaje kwako ama unaipa kipaumbele gani?
Hapana.
Kwako Valentine ni siku tu kama siku nyingine.
Ni siku tu.
Unataka kuniambia uko single?
Niko single.
Mrembo kama wewe unakuaje single? Ama kitu gani walikupiga tukio mpaka wanasema uko single? Tunasema ni siku ya upendo, si ndio? Tunaendelea kunogesha upendo. Ndio uko single. Je, aliyesababisha ukawa single unamwambia nini kuelekea tarehe 14?
Namtakia kila la heri na furaha njema.
Haya bwana, unaendelea kutakiwa kila la heri na furaha njema. Habari?
Salama.
Uko poa?
Uko poa.
Unatambulika kama dada nani?
Dada Adija.
Okay, dada Adija, umejipangaje tarehe 14?
Nimejipanga vizuri sana.
Unawaambiaje ambao bado hawajafanya maandalizi yoyote?
Naambiwa afanye maandalizi maana ndo siku muhimu. Siku ya upendo. Zidishe upendo, tupendane.
Unamwambiaje mwenza wako kwa
Nampenda sana.
Unampenda kweli au tukikwambia utaje jina utaogopa?
Nampenda ndio.
Hata ukaambiwa utaje jina lake utalitaja?
Saji.
Haya bana, unawaambiaje ama unaichukuliaje kila ifikapo kila mwaka tarehe 14 mwezi wa pili inapofika? Kwako wewe unaichukuliaje ama unaachaga alama gani, unafanyaga kitu gani kinachokuwa cha kumbukumbu mpaka ukikaa unasema da, Valentine iliyopita au Valentine hii kweli nilifanya kitu? Ukumbuki chochote? Kwa hauna desturi ya kuweka alama kila Valentine kwamba nilifanya kitu fulani au kila mwaka tunabadilisha wenza?
Sijawahi kufanya hivyo.
Kwa Valentine hii umejipangaje sasa kuisherehekea ama una kitu gani cha kumbukumbu ambacho utakifanya ili ufanye ili kila unapokaa uweze kusema kweli nilifanya kitu fulani, kweli hii ilikuwa ni Valentine kuliko siku zote nilizosherehekea katika mahusiano yangu?
Zawadi tu.
Zawadi. Haya, zawadi tu, tunaandaa zawadi kwa ajili ya tuwapendao jamani. Uko poa?
Niko poa.
Naona endelea kupendeza. Ndio maandalizi ya Valentine ama? Umejipangaje kuelekea tarehe 14?
Vizuri, nimejiandaa vizuri.
Ni kitu gani ambacho kila ukikaa ama kila mwaka ukikaa unasema Valentine iliyopita nilifanya hiki, kila nikikaa yani kweli kinanipa kumbukumbu, nilifurahia siku yangu vizuri?
Hamna.
Hamna ulichofanya.
Sijawahi kufanya, labda ndio.
Na kwa mwaka huu umejipangaje Valentine ya mwaka huu?
Nimejipanga vizuri.
Ni kitu gani ambacho utafanya utasema kweli hiki nilikifanya siku ya Valentine nikiwa na mwenzangu? Ili kiwe hata mfano ukiwa unamshauri rafiki yako usiachane na fulani, wewe ulifanya nini?
Bado hatujakipanga.
Bado ukitoka hapa.
Labda nikitoka hapa. Tutapanga.
Sawa, hata mimi na imani vitapangika vizuri kwa sababu kama hela ya saluni imeweza kutoka, kwa hiyo hiyo siku mtaisherehekea vizuri na mtafanya kitu ambacho kitaweka historia kwenu. Na pembeni yangu hapa tuko na baby mama. Amembebelea kabisa mtoto wake, ataenda kutuambia yeye amejipangaje kuelekea siku ya Valentine ama anaipa kipaumbele gani siku hiyo, kwa sababu tayari tunaona wameshafurahia matunda ya mahusiano yao. Ataenda kutueleza. Habari?
Safi.
Unatambulika ama unafahamika kama nani?
Salma.
Okay, Salma, naomba utuambie umejipangaje kuelekea siku ya Valentine?
Siku ya Valentine bado sijajiandaa.
Na wala hauna matarajio ya kufanya chochote.
Ndiyo.
Unaichukuliaje hiyo siku?
Naichukulia tu ni siku ya kawaida.
Ni siku tu kama siku nyingine.
Ndiyo.
Tuitoe tarehe 14, basi mwezi huu umejipangaje katika kunogesha mabayo?
Kwenye kunogesha mabetu. Kiukweli hapana, bado sijajiandaa kwa chochote.
Kwa hiyo mtaishi kama tunavyoishi siku zote.
Hivyo.
Haya bana, yeye amekwambia wataishi kama wanavyoishi siku zote kwa sababu kwa upendo upo siku zote, ndio maana tunaona matunda ya mahusiano yao.
Na mfuatiliaji wa Singida Online TV, tulikuwa mitaa ya Ubungo maarufu kama Azam. Tulikuwa katika saluni ya Aziza Beauty au Azon Fire, ambapo warembo wote wanakuwa hapa wakipata huduma ya urembo wa nywele. Yani Azon Fire ndo kila kitu. Ukitaka kupendeza njoo Azon Fire, maeneo ya Ubungo Azam. Endelea kutufuatilia Singida Online TV katika mitandao yetu ya kijamii. Ulikuwa nami Rose Fupeji, hadi wakati mwingine, asante.